Refresh.
It's a fresh Friday and we have Salim Swaggz on Refresh, na tunamfahamu wote kupitia kundi la OMG lililokuwa chini ya SMG, that Switcher, ambalo nao halipo tena chini ya lebo hiyo. And anyone would ask, first things first, ni sababu gani kubwa ya OMG kuondoka SMG?
Of course ni namna tu wafanyaji kazi. Unajua sisi kama OMG tuna the way ambavyo tulitaka kufanya kazi na SMG au Switch. Yeah, lakini tumeona kabisa kwamba hatujafikia malengo yetu sisi kama wasanii. Unajua kuna timeline tulijiwekea kwamba lazima tu tumeshatoa ngoma fulani au ngoma kadhaa au video kadhaa, lakini tunaona kila tunavyozidi kwenda tunaona ngoma hazitoki, video hazitoki, lakini tunajitahidi sana kufanya kazi yetu sisi kama wasanii. Kwa hiyo tuna record sana, ngoma zinakuwa ndani, lakini ikija kwenye plan ya kupromote video na audio tunaona hamna kitu. Kwa hiyo tumeona kwa nini tuendelee kufanya kazi hivyo kiuongo uongo, tukaona tuvunje mkataba.
So for now OMG ipo chini ya management gani?
Kiukweli hatuna management yoyote sasa hivi, yani tunajipush wenyewe kama wenyewe, lakini akitokea mtu pia sio mbaya, unajua yeah, kwa sababu tuna potential, tuna kazi nyingi nzuri, lakini tunahitaji usimamizi zaidi.
Aha, okay. So mmeshapitia kwenye management ambayo it did not work. Kuna vitu mlimiss hamkuwa mkivipata as artist. Kama ikitokea management nyingine inataka kuwa manage for now, mnazingatia vigezo gani?
Of course mpangilio mzuri wa kazi. Unajua wakati tuna sign Switch, hatukuwa na mpangilio mzuri wa kazi kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki. Tumeona mkataba sawa kwamba okay, mtasimamia hiki, mtasimamia hiki, lakini ikifika kwenye implementation inakuwa hamna kitu. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka tukifanye saa hizi kama tukiwa na management mpya, maanake inabidi tuwe na mpango ambao unaonekana, yani kwamba miezi 6 wa kwanza mpaka wa 6 kuna kitu hiki na hiki na hiki kitafanyika. Kwa hiyo sisi tunakuwa kazi yetu ni kurekodi, lakini pia kufuatilia kwamba hivyo vitu vimefanyika. Kwa hiyo kama havijafanyika, maana yake tunakuwa tumerudi kule kule.
Aside from that, Celebration ndo kazi yako mpya released just recently. What's the idea behind hii ngoma, or what are you celebrating?
Kila mtu ana namna yake ya kusherekea. Kwa hiyo celebration yangu mimi au celebration yetu sisi ambayo ilikuwa kwenye video ni celebration ya tofauti na watu wengine ambao walikuwa wanafikiria. Na siku zote unajua usifanye kitu watu wakawa na kupredict kabisa kwamba huyu mtu ataleta kitu kitakuwa hivi. Kwa hiyo tumefanya kitu tofauti kabisa.
Refresh.